Tarehe 19 mwezi huu wa Agosti ni siku ya ubinadamu duniani, ikilenga kutambua watu wanaojitoa kwa moyo wao wote kusaidia wale walio na uhitaji. Miongoni mwa watu hao ni Gregory Akall, afisa huyu wa ubinadamu kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu UNOCHA. Eneo lake la kufanyia kazi ni kaskazini mwa Kenya, ambapo ukame, uhaba wa maji na njaa ni matatizo makubwa yaliyowazonga wakazi kila uchao. Gregory Akall mwenyewe ni Mturkana kutoka eneo hilo hilo la kaskazini mwa Kenya, hivyo kufanya kazi eneo hilo ni sawa na mcheza kwao. Je, kama mratibu wa misaada ya kibinadamu kwenye shirika la UNOCHA, siku yake huanza vipi? Hilo ndilo swali mwandishi wetu wa Kenya Thelma Mwadzaya aliloanza kumuuliza alipokutana naye mjini Nairobi nchini Kenya.
Asubuhi tukiamka huwa tunaenda kuchukua askari wenye wanatupatia escort kuenda huko, na pia tunafanya kazi na waratibu wale wanafanya kazi na jamii. So tukitoka hapo tunaenda moja kwa moja, saa zingine huwa tunasafiri kilomita 300 kuwapata hawa waathiriwa wa janga la njaa. Hivyo ndio siku inaanza. So tukifika pale tunapatana na jamii hizo, tunaenda kuketi na hawa chini ya mti, tunaanza kuongea, kuwauliza shida yenye imewakumba, na wengi wao wanaongea kuwa shida ya chakula, shida ya maji, shida ya hospitali, na mashirika isiyo ya kiserikali pia wenye huwa tunaenda nao kuangazia hiyo shida, tunakuwa pamoja na wao, na wao ndio wanatuambia eneo fulani imeathirika vibaya, ndio tunapata kwenda kusikiza. Alafu baada ya kupata hiyo ripoti tunaleta kwa wenzetu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na pia zile shirika zingine zisizokuwa ya kiserikali, alafu wanapata kusaidia wahadhiriwa wa baa la njaa.
Mhm. Aghalabu mnawakuta akiwa katika hali gani? Kwa mfano wanawake, watoto, wale ambao wako hatarini zaidi kwa sababu ya njaa.
Kwa mfano sasa hapa Kenya tumekuwa na shida ya kiangazi kwa msimu karibu 5 bila mvua, na wenye wanahadhirika sana ni wanawake na watoto, sababu unapata jamii ya kuhamahama na wenye wanategemea sana mifugo, na mifugo mingi ilikufa. Kwa mfano hapa Kenya mifugo milioni 2.6 iliuliwa na kiangazi, na wenye bado wamebaki na mifugo huwa wamehama mbali na wamewacha wamama na watoto pale, na wengi wao hawana maji, hawana chakula. So ni msaada tu ile wanapata ndio inawafanya waendelee kuishi.
Binafsi, kipi kilikusukuma ukataka kufanya kazi hii ya kutoa usaidizi?
Binafsi mimi nimetoka maeneo ya Turkana. Nikiwa mchanga nimeona baa la njaa na kiangazi ile iliua mifugo yetu. Babangu karibu tulipoteza mifugo karibu 500, ng'ombe 500 kwa kiangazi. Na hiyo ilinivutia sana kuelewa kwa nini kiangazi na umaskini iko mingi kwa jamii ya Waturkana. Na tabia nchi sana sana imechangia kulingana na utafiti wangu, kwa sababu baada hapo mimi nilipata kwenda kufanya utafiti ya kuelewa kwa nini jamii yangu haswa ya Waturkana ni mmoja wao ya jamii wenye maskini Kenya, ile hali wako na rasilimali mingi, na ikaonekana kuwa kwa miaka 60 wamepata kukuwa na kiangazi karibu 35. Na kwa sababu ya hizo kiangazi mingi, wao hawajapata muda ya kurecover kutoka kwa hiyo kiangazi. So wanaendelea kila mwaka wanakuwa na kiangazi. Kama sasa saa hizi tumekuwa na kiangazi kwa muda wa miaka 3 hivi Kenya. Na mifugo mingi ilikufa yenye nimekuwa nimekuambia ya kuwa mifugo milioni 2.6 imekufa. Na watu karibu milioni 6.4 wanahitaji usaidizi hapa Kenya. Na kama waratibu wa kutoa usaidizi wa kibinadamu tumepata kusaidia watu milioni 1.7 hapa Kenya. Na Tunashukuru sana kwa sababu wenye wamekuwa wakisaidia ni wale watu kutoka kwa hizo majamii, kwa wale wanafanya kazi kwa mashirika ya isiyo ya serikali, kama pia shirika la Msalaba Mwekundu, wamekuwa wakisaidia kupeana hii msaada, na hiyo ndio imefanya watu wengi wawe bado wako hai, kwa sababu kama hiyo ingekuwa, tungekuwa tunaongea kwa watu fulani wamekufa kwa sababu ya baa la njaa.
Je, wakazi wenyewe wanaelewa mabadiliko ya tabia nchi na kwamba na wao pia wanahitaji labda kutafuta mbinu za kuhimili zile athari?
Watu wengi wanaelewa ya kuwa tabia nchi imekuwa mingi sana. Jamii kama ya Waturkana, Masai, Wasomali, Wasamburu, Warendile wamekuwa wakiathiriwa na kiangazi kwa muda, lakini wamekuwa wakiishi vizuri, wakijua vile wanaweza kuishi kwa kiangazi moja hadi lingine. Lakini sasa tabia nchi imefanya kiangazi imekuwa mingi sana, haiwapatii muda ya kurecover kutoka kwa hiyo kiangazi, na watu wengi pia wamepoteza mali yao kwa kiangazi. Kwa jamii mingi yenye tumefanya kazi nao, wamekuwa wakisema wanapendelea kama wangepata maji wanaweza kufanya kazi ya kunyunyizia mimea maji, lakini maji haswa ndio kitu kigumu sana, ndio imefanya wao wasifanye hiyo. Kama jamii moja kule Merti walikuwa wanatuelezea, wamama walikuwa wanatuambia wakipata tu maji wanaweza kulima chakula ili wajisaidia nayo kuliko kutegemea mifugo, sababu mifugo inauliwa na kiangazi.